Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Tunaendelea na hadithi wa an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Jabir ibn Samura, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, anna rajulan, ya kwamba kuna mtu saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, atawaddau min luhumil ghanam ya Rasulullah, je, natakiwa kutawadha endapo nitakula nyama ya mbuzi au kondoo? Je, nikila nyama ya mbuzi au kondoo natakiwa kutawadha? Qala inshi, Mtume akasema ukipenda tawadha. Ukipenda, umekula nyama ya mbuzi au ya kondoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Jabir ibn Samura, lakini anatujibu sisi, ukipenda baada ya kula nyama ya mbuzi au kondoo nenda kafanya nini? Katawadhe. Qal Jabir ibn Samura anaendelea kusimulia kwa kusema, mtu huyu akamuuliza, atawadhau min luhumi libili, je, natakiwa kutawadha endapo nitakula nyama ya ngamia? Qal, Mtume akasema naam, ukila nyama ya ngamia unatakiwa ukachukue tena udhu. Hadithi ina maelezo. Jabiri ibn Samura yeye na baba yake wote ni masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na mama yake Jabir ibn Samura ni Khalida binti Abi Waqqas. Maana yake nini? Huyu Jabir ibn Samura mama yake ni mtoto wa Abi Waqqas. Tumeelewana bado? Maana yake mama yake ni dada yake na Saad ibn Abi Waqqas, yule ambaye alikuwa ni mujaba da'wa. Saad ibn Abi Waqqas alikuwa ni mujaba da'wa, akimwambia Mwenyezi Mungu lake linakuwa. Na sababu ya Saad ibn Abi Waqqas kuwa ni mujaba da'wa, akimwambia Mwenyezi Mungu lake linakuwa, alikuwa hali cha haramu. Na ndio kwenye mtihani wetu mkubwa tuliokuwa nao. Saad ibn Abi Waqqas alikuwa hali cha haramu. Tupo shekhe? Naam. Siku moja Jabir huyu Saad ibn Abi Waqqas alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u Allah an akuna mustajaba ad-da'wa, muombe Mwenyezi Mungu anifanye mimi nikimwomba langu linatiki. Mtume akamwambia, atib mat'amaka takun mustajaba ad-da'wa, hakikisha pato lako chumo lako ni la halali, utakuwa ukimwambia Mwenyezi Mungu lako linakuwa. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninamwapia Allah ambaye nafsi yangu anaimiliki, inna rajula, hakika ya mtu, la yakdhifu luqmata alharama fi jawfihi, ataweka tonge la haram katika tumbo lake, ma yutaqabbalu minhu amalun 40 yauma, kwa sababu ya kula tonge moja la haram isikubaliwe amali yake kwa muda wa siku 40. Tonge moja la haram. Tuna matonge mangapi tunaweka katika matumbo yetu ya haram? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaliza kwa kusema, wa ayyu lahmin nabata min suhtin fannaru aula, nyama yoyote, ngozi yoyote katika ngozi ya mwanadamu ikaota kwa chumo la haramu, Basi hiyo nyama lazima ikaonje na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na chumo la haramu. Mwenyezi Mungu avibariki vipato vyetu. Kwa sababu ya maelekezo haya akasema ye hali isipokuwa cha halali. Ndugu zangu, tule vilivyokuwa vya. Nitakupeni mfano mmoja. Kuna mama mmoja kipindi cha Alimamu Ahmad ibn Hanbal alienda kwa Alimamu Ahmad, akamwambia Alimamu Ahmad, nina swali nataka nikuulize. Swali gani? Akamwambia Al-Imam, mimi huwa nina kawaida usiku huwa nafanya nini? Nafuma, naandika, sawa sawa usiku. Sasa kuna siku taa inanizimikia, na kuna kipindi wale askari wa watawala wanapita na mioto yao, ile mioto inakuwa inaangaza mle ndani mwangu. Je, ninaweza nikatumia mwanga ule kufumia? Naogopa nisije katika kufuma kule nikawa nimetumia mwanga wa haramu. Sallallahu alaihi Muhammad. Mimi na wewe Jirani yangu ana shida bwana. Mtu mwanga tu, tena ule mwanga ni wa askari na dola yenyewe ni ya Kiislamu. Sema naogopa nisije nikatumia ule mwanga wale askari polisi nikawa nimetumia mwanga wa haramu. Mimi na wewe ndio maana dua zetu leo hazikubaliwi, kwa sababu tuna makando kando mengi. Kwa hiyo huyu Jabir ibn Samura ni mtoto wa dada yake na Saad ibn Abi Waqqas, na huyu alipata bahati ya kushikwa shavu lake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alikuwa anapita akamuona Jabir ibn Samura. Tumesema yeye pamoja na baba yake ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamshika Jabir katika shavu lake moja. Jabir anasema, laqad kana khaddi alladhi masaha alayhi afdala wa ahsana min al-akhar tula hayati, tiwala hayati. Limekuwa lile shavu lililoshikwa na kiganja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam limekuwa shavu zuri kuliko jenzake sallallahu alaihi wasallam. Shavu lililoshikwa na Mtume na kiganja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam limekuwa zuri, limekuwa linang'ara kuliko ambalo alijafanya nini. Huyu ndiye Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Na huyu Jabir ibn Samura kwa mujibu wa kitabu kinachoitwa Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba aliswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam swala 2000. Kaswali pamoja na Mtume swala ngapi? 2000. Yuko nyuma na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko nyuma ya Mtume. Mimi na wewe sijui tunaswali, tuna jamaa ngapi tumeswali nyuma ya imamu? Kaswali nyuma ya Mtume swala 2000, na amekaa hivi ana kwa ana na Mtume sallallahu alaihi wasallam si chini ya vikazi 100. Amekaa na Mtume hivi anazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Jabir ibn Samura ndio anatusimulia pokezi hili kwa kusema anna rajulan, kuna mtu saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, atawaddau min luhumil ghanam, je, natakiwa kutawadha kwa sababu ya kula nyama ya mbuzi au kondoo? Mtume akamwambia hapana, utakiwa kutawadha. Qala, Mtume akasema inshita, ila ukipenda tawadha. Qala atawadhau min luhumil ibili, je, natakiwa kutawadha kwa sababu ya kula nyama ngamia? Qala na'am, unatakiwa kutawadha. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Kwa mujibu wa hadithi hii, nyama ya mbuzi na kondoo haitengui udhu.
Lakini kwa mujibu wa hadithi hii, nyama ya ngamia inatengua udhu. Kwa atakayekula nyama ngamia anatakiwa kufanya nini? Akatawadha. Kwa mujibu wa hadithi hii. Tupo pamoja jamani? Naam.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. Wewe vipi? Swali wewe. Wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.